Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kujibu kuhusiana na issue nzima ya video ya Aslay kuweza kuvuja kwa watu kabla ya Mange Kimambi yeye ya kwake hajaiposti. Yaani maana yake ni kwamba Mange Kimambi ndo aliyeanzisha hii mambo kwamba bwana amepata video ya Aslay na akawa anaposti mpaka screenshot zile na nini. Yes, Aslay anaonekana yupo na mwanamke kitandani wanafanya mambo ya hovyo. Kwa hiyo lakini akasema hizo video hazitoi mpaka siku ya Idi. Sasa Juma Lokole bwana akasema kwamba kuna mtu tayari amemtumia hizo video lakini Juma Lokole akalalamika kwamba bwana yuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani amefunga, lakini watu wanamtumia video chafu. Ila wengine wakasema kwamba Juma Lokole ni tekniki ambayo ameitumia kuweza kumchanganya Mange Kimambi kuwa mimi video natunza mpaka Idi, kumbe kuna wengine ambao tayari wameshaipata hii video. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kufikishiwa taarifa kuwa video bwana ambayo wewe unaitunza mpaka siku ya Idi watu wanayo huko na wameanza kusambaziana. Na hapa dada Mange amekuja na kuambiwa na huyu ambaye anaitwa Pemi, amekuja kuambia kwamba dada Mange, watu washaanza kupeana video ya Aslay, ungeiposti tu ili upate pesa yako irudi, watu wanapeana video huku. Unaona bwana, kwa maana yake huyu hapa anamshauri Mange Kimambi kuwa Mange, ile video ambayo wewe ulisema utaiposti siku ya Idi watu washaanza kupeana huku, so kama vipi na ungeposti tu ili pesa ambayo ulinunulia hiyo video pesa yako iweze kurudi. Lakini Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wapeane tu, mimi siposti hiyo video mpaka Ramadhani iishe. So maana yake Mange Kimambi bado ameuma msimamo wake kwamba hiyo video hawa wakina Juma Lokole wapeane tu, ila yeye hawezi kuiposti hiyo video ni mpaka Ramadhani itakapoisha. Yakaja akasema kwamba da, umeuma msimamo kweli kweli. Yakaja akasema nimependa msimamo wako Mange Kimambi, kwa sababu kwamba kwani hawajui kuwa wewe ni kijukuu cha Mtume. Anasema kwamba na unaheshimu sana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yakaja akasema waongo bana, sunna uhakika kama kweli anasema kwamba waongo bwana sunna, lakini alikuwa anaonyesha kwamba kuna uhakika kama kweli yule Juma Lokole ana video. Hasa kwamba maana yule anapenda kushindana na dada Mange. By the way maandiko ovyo ovyo, lakini alikuwa anamaanisha haamini kama kweli Juma Lokole ana ile video bali atakuwa tu Juma Lokole ana visa vyake kwa sababu anapenda kushindana na Mange Kimambi. Huyu akaja akasema pia kwamba waongo bwana. Huyu akaja akasema hata mimi siangalii mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani uishe. Anasema na nitaangalia kwa app. Yakaja akasema asante dada Mange kwa msimamo. Yakaja akasema pia kwamba wacha kumdanganya dada wa taifa atende dhambi sahihi au utamsaidia kubeba dhambi za taifa zima, my love. Yakaja akasema pia kwamba na kwa rezima hii. Yakaja akasema pia kwamba naomba na mimi dia. Yakaja akasema pia kwamba nimependa msimamo wako Mange Kimambi. Nimependa msimamo wako Mange Kimambi. So hapa nataka nikupitishe kwa Juma Lokole tuweze kuona vitu gani ambavyo watu waliweza kucomment kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa amesema hiyo video ametumiwa na shabiki yake ya Aslay pamoja na mdada ambaye ana trend kweli kweli anaitwa Lily. Huyo akaja akasema Juma mtu wa maana kabisa wewe. Huyo akaja akasema pia kwamba rafu yule dada anajifanya kungwi wakati hakuna kitu anajua zaidi ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kwa sababu kwamba naomba tugawane hiyo dhambi aise. Kwa sababu kwamba mwenyewe kwamba mwenye uhitaji nayo njoo DM kimya kimya. Anasema kwamba Aslay ni wa moto mno. Kwa sababu kwamba mimi jamani nimekwama sijaiona, naomba DM. Akaja akasema kwamba mmoja anitumia DM huo mzigo nitampa shilingi 50,000 kamili.
Yakaja akasema pia kwamba yani kaupiga mwingi sana Aslay jamani. Kwa sababu kwamba kwani kuna kingine zaidi ya hii ya kula nyumba pamoja na kinyesi juu. Yakasema pia kwamba dini zote zipo kwenye mfungo, hao wengine ni dini gani jamani? Huyu akaja akasema Wasabato. Yakaja akasema haya, tunauza connection ya Aslay kwa shilingi 10,000, njoo DM. Kwa sababu kwamba bora ukauze madafu Ikulu kuliko huo ushubwada. Yakaja akasema pia kwamba Juma naomba nitakusindikiza motoni. Anasema ila mimi nitaishia mlangoni. Kwa sababu kwamba umeangalia au umefumba macho Juma Lokole. Sema Aslay bwana katisha, kichupa kimenyoka, anafaa kuwa eti mcheza hayo mambo. Huyu akaja sasa kwamba tugawane hiyo dhambi aise. Kwa sababu kwamba hebu nitumie na mimi Juma Lokole nikusaidie kwamba nikusaidie kumchapa kwenye mwenye amekutumia. Yakaja akasema Juma Lokole wewe ni mnafiki sana wewe. Yakasema pia kwamba unafiki tena ulioshindikana. Kwa sababu kwamba Juma unataka kuharibu biashara ya dada Mange Kimambi tu. Anasema kwamba wewe umetumwa. Yakaja akasema hivyo nadhani Mange Kimambi hajaposti kweli. Mimi hata simwamini yule kwa sababu naona watu wengi wanasema wanazo hizo video. Yakasema kwamba sasa asipoenda motoni na wewe ataenda na nani? Lakini anasema kwamba anataka mshee dhambi ili yote muje mwende motoni. Kwa sababu kwamba astaghfirullah, astaghfirullah. Yakasema kwamba nikome jamani, nimefunga mimi kwa rezima hii. Kwa sababu kwamba yani wamezoea mabaya. Anasema kwamba like kama upande mazoea sio maana gani? Kwa sababu kwamba weka status wajinga ndo wataona. Yakasema kwamba mashetani wanafungiwa mwezi huu, ila kuna mashetani wanajiproduce. Kwamba eti mashetani wamefungiwa mwezi huu, lakini wapo mashetani wengine wanajiproduce. Naona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba basi tutumie jamani na sisi tuweze kugawana hizo dhambi. So ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.